Mimi mwana mpotevu, naona umepotelea huku kule kuku mgeni.
Ndio, nimekuja huku kwa sababu nina shida.
Shida?
Na naomba unisaidie. Unamjua yule mpenzi wangu Sele?
Asomjana ni katika mtaa huu kama ulimu wake mwenzako amemokota amemchukua.
Usiniambie hivyo. Mimi moyo wangu unaniuma.
Inakuma leo hii. Ulipomwacha shoga yangu. Usinichekeshe. Makubwa haya.
Basi mimi nimekuja nataka unisaidie.
Sijajua kitu gani nazungumzia mpaka sasa hivi.
Tena najua hilo kabisa kama unaweza kunisaidia.
Sijajua kitu gani nikusaidie.
Unisaidie hivi. Nataka uende kwa Sele. Na uende ukamwambie Sele kama ana mimba yake.
Shoga yangu, unataka kunitia katika balaa. Wazazi wangu wakija kusikia habari hiyo. Kwa nini siseme siku zote hawajaoa? Utaka nivunje ndoa ya watu? Mimi kitu hicho siwezi.
Hapana, nisaidie. Nakuomba, please nisaidie.
Hey. Yaani habari akija ukapata wazazi wangu, ndio itafanyaje mimi? Naonekana mwandazimu. Kwa nini siseme siku hizo mpaka sasa kashaoa? Mimi sitaki habari hiyo. Ah ah.
Shoga yangu, basi mimi nitakulipa.
Utanilipa sasa?
Nitakulipa ndio.
Ha, kama hivyo shoga yangu mimi nazingatia maokoto, lete kazi.
Kwa hiyo nakwambia, nenda kwa Sele. Uende ukasema na mimba yake.
Kwa hiyo shoga yangu umemaliza. Hapa kazi imefika sehemu husika. Nitaenda pale bibi nitajilizaliza, nitajibebisha. Oh mie, jamani. Wewe, unajua kuniambia yule mwanamke atarudi kwa kijijini. Shoga yangu hapo umemaliza.
Basi nitashukuru sana. Maana unavyojua ninavyompenda Sele hapa. Basi nakuomba please nenda.
Usijali kwa hilo, hapo umemaliza. Nakujua vizuri sana haki kufanya nini mpaka ukamwacha shoga yangu.
Dunia tu.
Kwa hiyo sijali, hilo limemaliza.
Sawa.
Karibu shoga yangu, ila sikusindikizi pale popote. Unajua mwenyewe yupo.
Sawa.
Nipo tu hapa. Karibu mwaya.
Oh, asante.
Wasalimie huko nyumbani.
Karibu. Bye.
Ah, karibu. Wow, yani ukisikia mtu kununua vijora 50 mwaka huu hapa. Mimi nazingatia maokoto tu. Lakini kaletea kazi wakati ndio.